E bana, star wa muziki kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Khaligraph Jones, basi kupitia tuzo aliyoshinda Harmonize, basi amemjia juu kupitia tuzo hiyo, kwani Harmonize alikuwa ameshirikishwa katika moja ya audio na video, basi akamwambia kwamba I went so hard to give you the only award this year. Sikujua kama you can feel that big and this is disrespect my brother. You can really know how your rap inspiration it is from Tanzania bro. Don't forget your home. Unajua weusi wewe? Hapana. What about your dad Professor J? Your level is Lunya, Conboi, Country Boy and still wanakukalisha. You can tell kupitia your collaboration OG. Relax. Hip hop, Tanzania hip hop, it is another level. Even we love Kenya hip hop. Kwa kifupi ni kwamba Harmonize amejaribu kuweka mambo haya sawa na kumwambia kwamba Khaligraph Jones asijifikirie kuwa ni mkubwa sana baada ya collaboration na kila kitu alichomsaidia kupitia nyimbo yake ya Kwame, na hivi sasa basi akapata award, basi akaweza kupata ile tunaweza tukasema kwamba ule ukubwa, akajifikiria kwamba yeye ni mkubwa sana. Ajui kuna marapa wakubwa sana hapa Bongo, na kwa kifupi amemwambia kwamba wakina Young Lunya, wakina Country Boy ndio level zake, lakini bado tena hata hao wanamkalisha. Lakini pia Harmonize amejaribu kusema kwamba hata Tanzania tunapenda hip hop ya Kenya, lakini pia yeye peke yake anasema kwamba hajajifikiria, hakuwahi kuwaza kwamba Khaligraph Jones ataweza kufanya kitu cha namna hiyo, yani kwa kifupi aweze kupata awadi na kuanza kujisikia kwamba yeye ni mkubwa kwa kiasi hicho. E bana, Harmonize ameshusha haya katika mtandao wake wa Instagram na kusema kwamba yote haya yametokea pamoja na kwamba Khaligraph Jones ameweza kuwadharau wa Bongo. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.